Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watazamaji, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi nar. A'adana Allahu minna wa iyyakum min adhabin nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumo tena katika siku yetu ya leo tukiwa tunakumbushana katika somo la tauhid. Katika darasa zetu zilizotangulia tulizungumza nini maana ya tauhid, tukajua ni ifradullah fil ibada, yani kumpekesha Allah katika ibada, na tukajua nini maana ya ibada, kwa maana ya ismu jami', ya kwamba ni jina ambalo linakusanya likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu, katika kila lile ambalo Allah analipenda na kuliridhia, min al-aqwali, katika jumla ya maneno, wal af'ali, na vitendo, adh-dhahiratu wal batina, yani maneno na vitendo vya dhahiri au vya siri lazima viwe katika ibada. Kwa hiyo kwa leo tunapenda kuanza kitabu chetu baada ya kuangalia utangulizi uliotangulia kutukaribisha au tuleta katika maana hii ya tauhidi. Leo inshallah moja kwa moja au katika kitabu chetu hiki ambacho ni cha Sheikh Muhammad Abdul Wahhabi Al-Abdali, ameanza kwa kuzungumzia maana ya la ilaha illa Allah. Nini maana ya kalimati tauhidi hii ya la ilaha illa Allah, ambayo kama mada ilitangulia tulisema ni nguzo ya kwanza ya Uislamu. Ina maana ya kwamba maana yake kwa Kiswahili ni hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Sasa anakuja kwa kutufahamisha nini maana yake. Anasema ai la maabuda bihaqqin, hakuna kuabudiwa kwa haki illa Allah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ghaira Allahi in ubida, na mwingine yoyote atakayeabudiwa asipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, akiabudiwa mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, fabatil, basi hiyo ni batil, hiyo ni ibada batili, ni upotevu huo, ni kwenye kuelekea katika kuangamia. Qala Allahu ta'ala, ananukuu aya katika Qur'ani katika suratul Hajj aya ya 62, anasema, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, dhalika bi anna Allaha huwa al-haq, hivyo basi hakika ya Allah ndiye wa haki, wa anna ma yad'una min dunihi, na kwa hakika yale ambayo wanayaabudia kinyume chake, al-batil, ni batili, hayafai kuabudiwa. Wa anna Allaha huwa al-aliyyul kabir, na hakika ya Allah yuko juu na ni mkubwa. Kwa maana gani? Tukiweka wazi kidogo maana aya hii ni kwamba ilishuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hali ya kuwa kabla ya hapo ya kupewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa Makureishi wakiabudia masanamu katika mji mtukufu wa Makka na katika eneo la Al-Kaaba yalikuwa yamewekwa masanamu mengi sana, yasemekana takriban masanamu 365. Haya yote yalikuwa yakiabudiwa kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala na hawa washirikina au Waarabu wa Makka. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akashusha aya hii kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwabainishia wafuasi wake ya kwamba kwa hakika dhalika bi anna Allah huwa al-haqq, kwa hakika Allah ndiye wa haki wa kuabudiwa, wa anna ma yad'una min dunihi, na kwa hakika yale wanayoabudia kinyume cha Allah ambayo ni haya masanamu, Albatil ni batili, haifai kuelekeza ibada zetu katika masanamu. Wa anna Allaha huwa al-aliyyul kabir, na hakika ya Allah yeye yupo juu na ni mkubwa. Kwa maana ya kwamba zama za ushirikina, na baadhi ya watu mpaka leo wanaendelea na ushirikina na bado wanajinasibisha katika Uislamu. Ni jambo la kusikitisha kabisa, ndugu watazamaji. Watu wapo ambao wameelekea katika kupeleka ibada zao katika makaburi. Wapo watu wanategemea hirizi. Unakuta watu ni Waislamu lakini mavazi yao au katika kujivalisha wamevaa kamba kamba katika miili yao, ima viunoni, ima mikononi, ima miguuni, au wamewavalisha watoto wao wadogo. Mara nyingi inakuwa ni watoto wadogo wadogo, kuanzia anapozaliwa basi anaanza kufungwa kamba katika mikono yake, katika shingo yake, ima katika kiuno chake, kamba kamba nyingi na vifurushi vifurushi vingi ambavyo wana itikadi ya kwamba vinamlinda huyu mtoto pengine na shari za nje ambazo zinaweza kumnyemelea na kumuingilia huyu mtoto. Kwa hakika yote haya ni ushirikina ambao watu wanatakiwa kujiepusha ili waweze kuzitakasa akida zao, wasiwe ni wenye kutegemea vitu vya namna hii, watakuwa ni wenye kupotea. Kwa hiyo ibada hali kadhalika za makaburi, baadhi ya watu huenda katika makaburi kwenda kuwaomba wale maiti, katika kuwanyenyekea na kuwaomba ili waweze kuwasaidia. Haya yote ameyakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akatutaka tukitaka kupeleka dua zetu, maombi yetu, basi tuyaelekeze kwake yeye moja kwa moja. Achukue mmoja wenu udhu wake, achukue mswala wake, aswali rakaateni au rakaa mbili, kisha mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala, mwelekeze shida zake. Kwa hiyo aya hii inawataka wakati huo Mtume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawa washirikina waache kuabudia visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wamwelekee Allah tabaraka wa taala. Na ndiyo maana ni faida ambayo tunaipata na sisi hali kadhalika kwa huku kwetu kwa leo na zama zetu hizi, kwamba watu wasiabudie masanamu, watu wasiabudie makaburi, watu wasitegemee mahirizi na matalasimu ambayo yanakuwa lengo lake ni kujilinda na shari. Ukweli ni kwamba hivyo vitu havimlindi mtu, bali vinamuongezea uoga na wasiwasi, na anakuwa ametoka katika akida ya Uislamu. Waqala taala, shekhe wetu akatunukulia aya nyingine katika suratu Muhammad aya nambari 19 inayosema fa'lam annahu la ilaha illa Allah, ya kwamba fa'lam hapa vile vile ni anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jua annahu, kwa hakika ilivyo, la ilaha, hakuna mola mwingine, illa Allah, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana ya kwamba kauli ya mwanzo Allah anasema fa'lam, hapa ni kwamba Allah anatuhimiza kusoma hata kabla ya kufanya ibada nyingine zote, kabla ya kuanza kuijua tauhid au kabla ya kuswali lazima uijue tauhidi inakufundisha nini katika kuelekea ibada ya swala. Kwa hiyo ni ilmu. Muislamu yoyote lazima atafute ilmu ya kuweza kuijua dini yake. Bila ya kuwa na ilmu utakuwa wewe hufiki popote na huna mafanikio yote. Hata ibada zako unaweza kuzivuruga ikawa huzitekelezi vile ambavyo anazitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala na jinsi ambavyo amefundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo amri ya kwanza ukiangalia katika aya nambari 19 Suratu Muhammad, Allah anasema fa'lam, jua kwanza kwamba nini? Annahu, kwamba hali ilivyo, kwa hakika hali ilivyo, la ilaha, hakuna Mungu mwingine, hakuna mola mwingine ambaye anaweza akapelekewa mashtaka yetu au shida zetu, maombi yetu, illa Allah, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni katika surat Muhammad ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza katika hili. Ndugu zangu katika imani, somo la tauhid na hizi aya ambazo tumetangulia kuzieleza na hadithi mbalimbali ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza kutoa ibada kutokuielekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kisha kuielekeza sehemu nyingine, ni katika kuichafua akida, na mtu asipojichunga anaweza katoka ndani ya Uislamu. Kuna mambo ambayo yanabatilisha Uislamu, kama ambavyo ilivyokuwa ni udhu. Udhu ukiwa nao kwa ajili ya swala, basi unatakiwa uulinde udhu huu usiweze kuharibika. Na vipo vitu ambavyo vinaharibu udhu. Kwa mfano, utakapotokwa na upepo, au kitu katoka nyuma katika makalio ya nyuma au mbele, ukijisaidia haja ndogo au haja kubwa, au kitu kikatoka katika sehemu zako mbili hizi, basi udhu wako unabatilika. Ukifanya tendo la kukutana kimwili pengine mtu na mkewe, vile vile udhu unabatilika. Ukilala usingizi bila kuambatanisha makalio yako katika ardhi, ukalala kwa ubavu, hali kadhalika udhu wako unabatilika. Kwa jinsi ambavyo udhu unabatilika ndivyo hivyo na Uislamu unabatilika. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kuwa anajiita ni Muislamu, ana jina zuri la Kiislamu, amejipamba na Uislamu, lakini kuna mambo ambayo akiyafanya yanaubatilisha Uislamu wake, anabaki yeye kama yeye na jina lake, lakini si Muislamu. Moja kubwa kabisa ni ushirikina. Katika madhambi makubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayakataza na anayachukia vibaya mno ni ushirikina. Kwa hiyo itakapokuwa mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mshirikina, ni mtu ambaye mshirikina kwa maana anaweza kuwa mtu mshirikina kwa maana ya kumwabudia Allah pamoja na vitu vingine, au anaweza kuwa ni mwenye kuviabudia vitu vingine peke yake akamwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zote hizi ni maana ya ushirikina. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hakubali, na zipo aya mbalimbali nyingine ambazo zinatufafanulia na zinatukataza tusiingie katika masala ya kishirikina. Mfano, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala hasamei dhambi ya kushirikishwa, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, lakini atamsamehe yule amtakaye katika baadhi ya madhambi mengine. Basi kwa hiyo unaona ya kwamba dhambi ya kumshirikisha Allah, ikiwa mtu alikuwa ni mshirikina, hakutubu katika uhai wake, akafa hali ya kuwa ni mshirikina, basi mtu huyu akiingizwa katika moto wa Jahannam, ataingizwa katika moto wa Jahannam wala hana msamaha. Kwa hiyo ni dhambi kubwa ambayo inatakikana Muislamu ajiepushe kwa aina zote. Na ushirikina upo, ushirikina mkubwa na ushirikina mdogo. Yapo madhambi ya ushirikina makubwa, ni kama hivi ambao tumetangulia kusema, mtu akawa amekwenda kuabudia katika makaburi. Leo hii ukifanya katika baadhi ya ziara katika baadhi ya makaburi katika ulimwengu wetu huu, na cha kusikitisha katika makaburi ya Uislamu, jambo ambalo ilibidi sisi ndo tuwe mbali kabisa na huu ushirikina, ndipo utakapostaajabu kuona baadhi ya makaburi katika baadhi ya maeneo unakuta yamejengewa, kisha pambizoni vimewekwa vyetezo. Basi wale wafuasi wa haya makaburi, wale wanaofanya ibadatul qubur, wanaoabudia haya makaburi, huyazuru kwa mtu huyu, pengine alikuwa ni sharifu fulani au walii fulani kwa itikadi yao kwamba alikuwa ni mtu ambaye ni wao wanamtazama kwamba ni mbora, basi wanakuja na amefariki, baada ya kuzikwa katika eneo hili, hufanya ziara ya kuja makaburini humo, kisha wakachukua vyetezo vile wakaweka mkaa na kuanza kutekeleza ibada ya kuwaomba hawa maiti ambao wamo humu kaburini. Kwa kweli hili jambo linamuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inatakikana watu wajiepushe na ibada hizi, wavunjilie mbali makaburi haya, wasawazishe katika ardhi, alafu waendelee katika ibada za kumtakasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo dua zao wazielekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tuishie hapo kwa sasa hivi, tupate mapumziko machache, kisha tutaendelea inshallah kwa muda ufuatao.